Unahitaji mtoto, unatamani kuitwa mama, unatamani na wewe mimba yako ikamilike mpaka kupata mtoto. Karibu katika maombi haya, niombe pamoja nawe. Jambo la muhimu tu ni kuwa na imani. Haijalishi umbali na mazingira uliopo, ukiamini Mungu atakutendea miujiza. Wako kaza wa kaza ambao wamefunguliwa kupitia maombi tu na wakaweza kupata mtoto. Acha nikupe siri hii. Mtoto anatoka kwa Mungu. Mtoto anatoka kwa Mungu. Hivyo hii baraka tunaitafuta kwake anayetoa, ambaye ni Mungu. Mimi ni muombaji, Mungu ndo anayetoa. Ukiamini utaona muujiza. Weka mkono kwenye tumbo lako. Baba Mungu, ninaomba rehema kwa ajili ya mama huyu. Ninajua unaandaa namna njema kuwa mama, nami Bwana namtabilia. Ninakataa kila roho ya giza ambayo inazuia mimba kukaa kwenye tumbo, kila mirija ambayo imeziba, kila roho ya uharibifu, taarifa za uvimbe, ninaenda kinyume nazo kuanzia sasa. Kama kuna madhabahu ya majini, mapepo, mizimu, maagano na maneno yote ambayo wamewahi kunenewa, kama Bwana kuna namna alikosea, aliwahi kuhangaika sana kipindi yuko binti, ninaomba rehema kwa ajili yake. Mungu ninakusii, mrehemu ili usije ukafungia nafasi ya ufungulivu wake. Kama kuna namna alihangaika na nguvu za giza na madawa kadha wa kadha ambayo yatokani na wewe ili kuweza kupata msaada kwenye jambo hili, Baba ninatubu. Ninaamini siku ya leo kadri maombi yanapoendelea anaenda kufunguliwa. Ninaamini kwamba ataenda kupata mtoto. Ninaamini kwamba ataenda kushika mimba. Ninakataa kila taarifa za giza. Ninakataa kila roho ya giza ambayo inazuia mtoto kupatikana, kila roho iliyofunga mirija, kila taarifa za uvimbe, kila roho za uharibifu kwenye kuta za uzazi, nenda kila kinyume nazo. Ewe shetani unayezuia mipango ya Mungu, ewe shetani unayeharibu mimba na mbegu, ninakuapisha kuanzia sasa. Najua unanisikia. Haijalishi ni pepo aliyetoka wapi, haijalishi ni madhabahu gani, hapo alipogusa tumbo, nguvu ya Mungu ianze kuchemka, nguvu ya Mungu ianze kuchemka. Na kama kuna vitu ulivyowahi kulishwa ambavyo vimekaa sehemu ya mtoto, ninavitapisha kuanzia sasa, natapisha kuanzia sasa, natapisha kuanzia sasa, natapisha kuanzia sasa. Kila vitu vya giza vilivyokaa eneo ambalo mtoto anatakiwa kae, ninaondoa kwa jina la Yesu. Kama kuna mwingine umekamatwa na jini mahaba linakuotesha ndoto na watoto katika ulimwengu wa roho, mara unanyonyesha, ninavunja na kuvua hilo vazi la giza ambalo linazuia usipate mtoto, linalozuia usikamate mimba. Ewe pepo, ninakuapisha kuanzia sasa. Sauti inapopenya, ipenye na moto, ipenye na nguvu za Mungu. Toka, achia, achia mwanamke huyu apate mtoto, achia mji wa uzazi, ninakutapisha. Toka kila madawa, toka kila nguvu za giza. Najua kuna nguvu inachemka, kuna moto unapita sasa, kuna nguvu naona inanitoka, kuna mtu nafunguliwa, kuna nguvu imenitoka, kuna mtu napokea ufungulivu sasa. Naona roho za mauti, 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 mauti inakuachia kwa jina la Yesu. Vitu kufa kufa, toka, toka ewe madhabahu ya giza. Haya, achia, achia sasa, achia sasa, achia sasa. Ninakuapisha, natuma moto kila uliposhambulia, kila ulipoharibu, natuma nguvu ya Mungu, natuma nguvu ya Mungu. Mwachie mwanamke huyu, mwachie mwanamke huyu, mwachie kwa jina la Yesu. Achia na mume wake katika jina la Yesu. Navunja hizo nguvu, navunja hiyo madhabahu, inaungua sasa, inaungua sasa. Roho za kufungiwa kila ulipofunga, iwe ni kamba wamefunga kwamba hutazaa, na kata hiyo kamba, ayo magonjwa, huo uvimbe unayeyuka sasa, unachomoka sasa, unaondoka sasa. Toka, toka, toweka, toweka kwa jina la Yesu. Achia mwanamke huyu azae, ajifungue salama katika jina la Yesu. Navunja laana iliyoandikwa juu yako, kama kwenye jina lako, kama kwenye maisha yako, kwenye nyumba yako, kwa ndugu zako, nakemea. Kama ni roho ya kurithi, naondoa sasa, naondoa sasa. Pigwa kwa jina la Yesu, pigwa kwa jina la Yesu. Chomoka, mwachie, chomoka, mwachie. Kama ni joka umekaa kwenye tumbo na kuchomoa sasa, toka we joka, toka we joka, toka we joka. Kama ni vitambaa vimewekwa kwenye tumbo na vichomoa sasa, toka, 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 toka. Achia mwanamke huyu, achia sasa. Navunja kila kazi za giza, navunja roho za uharibifu, navunja mipango ya giza. Naona kuna vitu vinaungua, kuna vitu vinakuachia. Achia kuanzia sasa, achia kuanzia sasa. Ninaipiga hiyo madhabahu, naivunja hiyo madhabahu, naivunja hiyo madhabahu, ikuachie sasa, ikuachie sasa. Kila roho za giza zilizokaa kwenye tumbo, achia tumbo hilo, achia tumbo hilo, achia tumbo hilo, achia tumbo hilo. Moto kwa jina la Yesu, moto kwa jina la Yesu, moto kwa jina la Yesu. Achia tumbo wewe, achia tumbo wewe. Chemka, chomoka, chemka, chomoka, chemka, chomoka. Nakataa, nakataa. Unamwachia mtu huyu, unamwachia mtu huyu, acha apate mimba, acha apate mimba. Kila Vizuizi, kila maneno mabaya ninayafuta, kila hati ya mashtaka naifuta kwa jina la Yesu. Pigwa moto kwa jina la Yesu, moto ungua, toka kwenye kizazi, toka kwenye kizazi, toka kwenye kizazi. Achia uzao, achia uzao, achia uzao. Iwe ni roho ya giza imetoka kwa mume, imetoka kwenu, navunja sasa, napasua, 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 napasua hayo madhabahu, zivunjika kuanzia sasa, na kutabilia ukapokee sawa na imani yako. Mungu amekufungua, Mungu amekupa neema. Endelea kumshukuru Mungu. Kuna nguvu imepanda, imechemka. Endelea tu kuomba, endelea tu kuomba. Kuna vitu unaona kama kwenye tumbo vinakuachia, vinakuachia. Unaona mwili unatetemeka, unaona kama kuna upepo umekupiga, kuna vitu vinakuachia. Pokea ufungulivu kwa jina la Yesu. Pokea ufungulivu kwa jina la Yesu. Pokea ufungulivu, pokea ufungulivu. Na tabiri ukapokee mtoto, na tabiri ukajifungue salama katika jina la Yesu Kristo. Kila roho za uharibifu zilizokuwa zinaharibu haribu, zilizokuwa zinazuia, zilizokuwa zinaharibu mipangilio yako ya kawaida ya kalenda ya kike, na vunja hiyo madhabahu na kufungua kuanzia sasa. Pokea muujiza in Jesus name. Pokea muujiza kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Kuna mtu Mungu amekufungua, kuna mtu Mungu amekupa neema na kibali. Amini tu kwa sauti hii na maombi haya. Unaweza ukaona ni kitu cha kawaida, lakini kuna nguvu kubwa katika ulimwengu wa roho imefanya kazi katika maisha yako. Yarudie rudie maombi haya, utanipa ushuhuda. Utasema, mtumishi, Mungu ametenda, nami namtukuza Mungu. Mungu akubariki. Naitwa mwombezi Pastor Godwin Ayubu Ndelwa. Ninaamini umehudumiwa. Unatamani kuwasiliana nami, nimekuwekea namba WhatsApp kwenye skrini yako. Unaweza kuendelea kuwasiliana nami moja kwa moja kwa namba yangu private kabisa. Lakini pia YouTube channel usisahau kulike, kusubscribe ikiwa umebarikiwa, ili uwe wa kwanza kupokea vipindi vya kiroho. TikTok Pastor Godwin Ndelwa. Mungu akubariki, uwe na wakati mzuri.